Yatakayowaweka nyinyi huru. Ubongo wenye maarifa hauwezi kumwangusha mwanadamu. Mungu katuumba, Mungu katuzawadia. Zawadi pekee ambayo nafurahi Mungu alinipa ni ubongo. The greatest gift that God ever gave a man is a brain. Kila mtu ndani ana brain. Uongo kweli? Kuna mtu ana brain? Mkono juu. Ah! Kila mtu ana ubongo. Mungu kamuumba mwanadamu, kampa zawadi ya nini? Zawadi ya nini? Kila mmoja wetu ana ubongo. Na ubongo kazi yake ni kuchakata information, kuprocess taarifa. Ndio kazi ya brain. Ukisoma data zinasema hivi, brain has 100 million neurons. Ubongo una neuron milioni 100. Na ubongo una uwezo wa kuchakata taarifa milioni 400 ndani ya sekunde moja. Ubongo wa kila mwanadamu, uwe wangu, uwe wa Mkumbo, uwe wa Bill Gates, uwe wa Warren Buffett, uwe wa Richard Branson, uwe wa mtu yoyote yule, tajiri na maskini, ubongo na kazi yake ni kuchakata taarifa, kuprocess information. Sasa wiki iliyopita nasoma kwenye kitabu kimoja, naambiwa the richest man on the planet, mtu tajiri kabisa katika ulimwengu huu anaitwa William Gates, Bill Gates. Utajiri wake unakadiriwa kuwa bilioni 80 dola. Huyu mtu mwenye utajiri huu ni binadamu kama Shigongo, ana ubongo ule ule kama Shigongo, ana neurons zile zile kama Shigongo, na una uwezo kuchakata milioni 400 bits of information katika sekunde moja kama Shigongo. Kwa nini yeye yuko na utajiri wa bilioni 80 dola? Nikasoma tena, mtu maskini kuliko wote duniani, yaani ambaye hata sisi tuliokaa hapa tunamzidi utajiri, yupo, yupo. Na kwa taarifa yako sio wewe. Unajua, unaweza ukasema ukadhani kwamba hapa duniani yani wewe ndio maskini kuliko watu wote. Kwa taarifa yako sio wewe. Yuko mtu ambaye dunia nzima umefanyika utafiti wakasema huyu jamaa ndio maskini kuliko binadamu wote tangu kuumbwa kwa dunia. Kama William Gates ni tajiri ana bilioni 80 dola, kuna mtu anaitwa Jerome Kruse. Jerome nani? Nenda ka Google kwenye mtandao andike hivi, the poorest man on the planet. Huyu jamaa ni Mfaransa, yuko gerezani. Ndio mtu maskini kuliko wanadamu wote tangu kuumbwa kwa dunia. Ana deni, ana deni. Nilicheka, unajua niliposoma afu nikacheka. Ana deni, huyu jamaa yuko gerezani amefungwa miaka hii. Alafu ana deni la dola bilioni 6.3. Huyo ndio binadamu maskini kuliko wote. Yaani wewe hapo kwake ni tajiri kupindukia. Hawa watu wawili nilokuambia wana ubongo ule ule, si ndio? Wana ubongo ule ule. Lakini kwa nini huyu ni maskini sana na kwa nini huyu ni tajiri sana? Wanatofautiana kwenye aina ya information wanazochakata kwenye brain zao. Information ambazo Bill Gates anachakata kwenye brain yake ni tofauti sana na ubongo wa Jerome. Na wasihi leo, kama mnataka kufanikiwa kwenye ulimwengu, kama mnataka kuwa na significance na impact, yani watu wazungumze kuhusu nyinyi miaka 100 baadaye, tafuteni sana maarifa. Na mkiyapata maarifa ni lazima muyatumie. Shida moja nayoiona, Profesa, wasomi wengi wanashindwa ku apply knowledge. Wala siwezi ku apologize kwenye hilo, kwa sababu naliona, nalishuhudia. Nalishuhudia kabisa kwamba huyu mtu ni msomi, lakini kwa nini maisha yake hayawezi akachange? Kwa nini hafurahii hatua alizonazo maishani? Kwa sababu wanakuwa na taarifa nyingi sana, lakini hawazitumii. Nataka uwe mtu tofauti. Nataka uwe mtu ambaye unapata taarifa halafu unaitumia. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Wangapi wako tayari kutumia taarifa wanazopata?
Utakapoingia chuo kikuu utafundishwa. Unaingia chuo kikuu kutafuta nini? Maarifa. Hauji hapa kufanya kitu kingine chochote. Umekuja hapa kutafuta nini? Maarifa. Hauji hapa kufanya biashara. Profesa amesema hamfanyi biashara ya kuuza maji chuo kikuu. Hamfanyi biashara ya kuuza vocha chuo kikuu. Chuo kikuu mnauza biashara, mnafanya biashara ya kuuza information. Si ndio? Mlimsikia? Kwa hiyo unakuja hapa chuo kikuu unalipa school fees au una mkopo, unalipa hiyo fedha ili ununue nini? Information. Ili ununue knowledge. Naomba sana ukitoka hapa ukaitumie hiyo knowledge.